Ase, mambo vipi? Uko poa kabisa? Mambo yameendaje lakini ibada ya leo?
Yamenyooka kabisa.
Ibada imeendaje?
Nashukuru Mungu tumebarikiwa.
Eti hapa ni kanisa gani ambalo unasali?
Hapa ni kanisa linaitwa Shamsi SDA.
Shamsi SDA. Yeah, okay. Sasa bro, na swali moja kwako.
Karibu.
Hivi ni kwa nini vijana wengi wa makanisani hasa wa imani ya Adventista wa Sabato wanakuwa ni wengi sana asubuhi, vipindi vya asubuhi pale wanakuwa ni wengi sana, lakini baada ya kupata chakula pale lunch, vipindi vile vya mchana huwa hawaonekani? Changamoto inakuwa nini wewe unavyoona kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu kuna sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kutofurahia kinachoendelea baada ya chakula cha mchana. Changamoto ya pili, tumebaki waumini na vijana wa mazoea kwamba ninajua Sabato ni Jumamosi asubuhi. Kama ni asubuhi nikisha kuja nikaja na matoleo yangu kwa maana ya sadaka, ni mwimbaji nikahudumu sadaka, huduma kuu ama shule Sabato, mchana ninaiona ya kawaida. Na changamoto ya tatu ni kutotambua ukamilifu wa Sabato halisia, kwa maana ya tangu kufungua Sabato hadi kufunga Sabato. Mara nyingi ibada zetu makanisani na viongozi wetu wa kanisa tumezitilia nguvu sana kipindi cha baada ya lesoni kuja wakati wa kwenda kula. Hizo ndizo naweza nikasema kwa mtazamo wangu.
Ya, hizo ni changamoto kwa mtazamo wako, lakini vipi kuhusiana na, unajua dunia ina mambo mengi na vijana tuna changamoto nyingi. Kuna watu wanapenda mipira, kuna watu wanapenda movie, sinema hizi. Haiwezi pia ikawa ni changamoto ambayo labda kuna movie fulani mchana au kuna mechi kali mchana, kijana akaona ni wakati bado inatosha kukamilika kwa huo wakati ambao nimefanya ibada, basi niende tena kwa mpira ili nikaendelee kuenjoy zaidi.
Ya, hiyo naye ni changamoto, ila binafsi naweza nikaiona kama ndogo, kwa sababu na kuna siku zingine ambazo nakuta Sabato haina mpira lakini bado hawakai. Ni changamoto, ila siitilii nguvu sana. Mimi nitarudia pale, viongozi wa kanisa tumetilia nguvu baada ya shule Sabato tap matangazo kwa msisitizo, huduma kuu. Baada ya hapo, hata viongozi wetu wa kanisa ni wachache wanaobaki mchana.
Ya, hii ni changamoto kweli kweli. Sasa kwa ufupi tunapendekeza mapendekezo gani yawe kama ni suluhisho ili vijana tuweze kudumu ndani ya kanisa?
Mambo mawili naweza nikayasema binafsi. Jambo la kwanza, wazazi na walezi, tangu tukiwa wadogo tuwaonyeshe watoto na vijana utakatifu wa Sabato, kwa maana ya tangu kufungua Sabato, mchana wa Sabato mpaka jioni ya kufungua Sabato. Kwa nini nasema hivi? Unakuta kama nyumbani mtoto anajua kabisa kupika na Sabato ni dhambi, ila nyumbani tunafanya tunaona ni kawaida. Kwa hiyo hata ule utakatifu wa Sabato anauona ni wa kawaida. Akishamaliza huduma kuu mchana bado ataona kawaida, maana si hata nyumbani Sabato tulishaivunja. Hilo. Jambo la pili, viongozi wetu wa kanisa wawe wabunifu, kwa maana kwamba ndiyo kuna mipango ya kanisa tunayotakiwa tuikamilishe hasa wakati wa Sabato, lakini kuna vile vitu vinavyovutia vijana wengi kubaki kanisani. Mfano, tuweke mijadala hasa za mada zinazogusa vijana moja kwa moja, ikiwemo ishu ya mahusiano, ikiwemo na vitu vingine vinavyofanana ila vinavyogusa vijana moja kwa moja, watabaki na watalipenda kanisa, bila kusahau uimbaji.
Asante, nikushukuru sana. Mungu akubariki. Una cheo kanisani? Mbona muonekano wa mzee wa kanisa? Ya basi, kufikia hapo tumefikia mwisho. Nikukaribishe endelee kutufuatilia ili uendelee kupata update mbalimbali kuhusiana na mambo ya kanisani na changamoto ambazo tunapitia, lakini pia maisha ya ujumla kama wanadamu tunavyoishi katika jamii yetu ya kila siku. Mungu akubariki.